La tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba la tadkhulul jannata hatta tu'minu, kwa kweli hamuwezi mkafanikiwa kuingia katika hiyo pepo mpaka muamini. Sharti ni imani. Wala tu'minu, na hamuwezi kuwa na imani iliyokamilika ya kweli hatta tahabu, mpaka mpendane. Hapa katika kupendana, ni kweli tunapendana? Kama hatuna mapenzi ya kupendana, tujitafakari, hiyo pepo tunaifikia vipi? Awala adullukum hal adullukum ala shay'in, Mtume anasema je, nisikufahamisheni jambo idha fa'altumuhu tahabbtum, kwamba mtapolifanya jambo kama hilo mtapendana. Afshu salam bainakum, enezeni amani baina yenu, amani itawale baina yenu, Waislamu kwa Waislamu. Sio mujarradi tu wasalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullah. Amani itawale katika jamii ya Kiislamu. Yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haja, wala huwezi kuona katika nyoyo zao kuna hasad. Mimma utu, kwa vile walivyopewa wale muhajirina ndugu zao. Je, sisi katika nafsi zetu mwenzako akipata hauoni hasadi? Huoni chuki? Kwa nini amefanikiwa? Wenzetu wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, walikuwa hawana roho ya nongwa na chuki na vifundo. Kwa nini fulani hulali, unawaza kwa nini fulani kafanikiwa? Walikuwa hawako hivyo waja wema waliopita, salafu na saleh. Sasa sisi mbona tunaishi maisha hayo? Tena hawa Ansar, Qur'an inasema wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wako tayari kuwatanguliza wenzao wapate kabla yao, nafuu wao wakose. Walau kana bihim khasasa, japo hata wao wanao haja, wana shida, wanahitajio, lakini nafuu mwenzangu apate kabla yangu mimi. Wayuthiruna ala anfusihim. Je, uko tayari kumtangulizia mwenzako yeye apate, wewe ukose? Kwa tukitaka maisha, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Kuwa tayari kufurahia neema aliyoipata mwenzio. Qur'ani inasema katika suratu Ali Imran, tabia za watu, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, mkipatwa na neema kidogo kuna watu wanachukia, kwa nini fulani apate? Wa in tusibukum sayi'atun yafrahu biha, lakini mkipatwa matatizo wanashangilia mitaani huko, alhamdulillah bwana, alikuwa anajidai sana bwana, Mungu kamkomesha. Wallahi alazim, haya sio maisha ya Muislamu wala sio maisha ya mu'min, kufurahikia matatizo ya mwenzie au kuchukia neema aliyoipata mwenzie. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wenzetu walikuwa wanawatanguliza wenzao wapate japo wao wana shida. Waman yuqa shuhha nafsihi, na yule ambaye ataokingwa na uchoyo na ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu.
Ina maana Qur'an katika aya hii inatubainishia, ndugu yangu, ukiwa na roho ya hasad, ukiwa haupendi kuwatanguliza wenzio, wewe kufaulu bado kabisa. Jitafakari na ujitizame wewe ukoje ukimwona mwenzako kanunua baiskeli au pikipiki. Baiskeli tu unatamani siku hiyo ipate pancha. Ndio maisha. Maisha haya pale Madina yaliwakera wanafiki. Kwa nini hawa Ansar wanajitoa kuwasaidia hawa Muhajirin waliohama pamoja na Mtume Muhammad? Wakasema, wakaweka kikao, hatuwezi kuwasaidia jamani, tusiwasaidie. Kuna watu kama hivyo tumevyosema, huwa hawapendi waone mtu mwingine anapata manufaa na msaada kutoka kwa wengine. Humu alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu anasema kile kikao walichokaa, tarehe inasema walikuwa tena wako nje ya mji wa Madina, wakazungumza wanafiki wasiopenda watu wale muhajirina wafanikiwe. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, wakasema jamani, hamna tena kuwasaidia wale wafuasi wa Mtume Muhammad ambao ni muhajirin, hatta yanfaddu, mpaka watawanyike wamkimbia. Wakishakaa hapa hamna msaada wowote, hawezi kukaa katika mji huu, kwa hamna kuwapa msaada, hatta yanfaddu. Qur'an inasema walillahi khazainu samawati wal ard walakinna almunafiqina la yafqahun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye khazina ya mbingu na ardhi, lakini wanafiki hawatambui. Unaona, tunapopata tarehe, kumbe kuna watu huwa wanaumia wakiona watu fulani wanajitoa kuwasaidia watu wengine. Ili ni tatizo. Kama una hali hiyo, acha, utaingia katika nifaq, katika unafiki. Yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla walillahi al'izzatu walirasulihi walmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Qur'an inasema walipokuwa huko safarini wakaweka kikao, waliambiana la in rajana ila almadina, ikiwa tutarudia mjini, katika mji wa Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla, wenye nguvu ambao wanakusudia sisi wale wenyeji wa pale, tuhakikishe tunawatoa wale wadhalilifu ambao ni wageni wa mji ule, kwani wenyeji ndio wenye nguvu kuliko wageni. Vikao vya wanafiki lazima tuwatoe. Walillahi alizzatu walirasulihi, izza ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na siku zote ukitaka izza usitafute kwa viumbe. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu kalimun tayyib wal 'amalun salih yarfa'uhu. Izza inapatikana kwa Allah bas. Walillahi al-izzatu walirasulihi, nguvu ni za Mungu tu. Utukufu wanaotoa Allah. Kuna watu wanatafuta utukufu kwa watu, wanaandaa watu wa kuwapigia debe. Inna Allaha tabaraka wa taala idha ahabba abdan nada Jibril, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake humwita Jibril, anamwambia ya Jibril, mimi nimempenda fulani, fa ahibba, na wewe mpende. Jibrilu anateremka katika anga la mbinguni kule, anawanadia malaika, anawaambia jamani, Allah amempenda fulani na mimi nimempenda fulani, na nyinyi mpendeni. Tayari malaika, Allah anakupenda, Jibril anakupenda, malaika anakupenda. Alafu Mtume anasema wayudau lahu alqabulu fil ard, anawekewa kukubalika sasa ardhini. Sasa sisi tatizo letu tunataka tukubalike ardhini kabla ya mbinguni. Hiyo ndio shida. Shida yetu ni moja tu, tunataka kukubalika hapa katika wajhul ardh, katika uso wa ardhi. Lakini kanuni za kukubalika haziko hivyo. Kanuni za kukubalika kwanza zinaanza kwa Allah mwenyewe, alafu yeye ndo anaweka kabuli katika ardhi. Utakubalika tu, hata kama utaishi porini, watu watakufuata. Sio comedy kuandaa watu wakupigie debe, wale wale wanaokupigia makofi leo, kwa sababu sio mpango wa Mungu, kesho watakupiga makofi, watakugeuka. Walillahi lizzatu walirasulihi, izza ni ya Allah na mtume wake. Kwa sisi tukitaka utukufu turudi kwa Allah, turudi kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko tutapata izza na sharaf. Tusitafute utukufu kwa viumbe, tusitafute sifa kwa watu, tutafute sifa kwa Allah. Wasema la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, tutawatoa wale madhaifu katika nafasi zao walizonazo, alafu sisi wenye nguvu ndo tutakaa tutazitumia nafasi kama zile. Wasema walillahi al-izzatu walirasuli, izza ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika kipande cha aya kama hizo tulizosoma katika sura Hashr, ikiwa ndo maudhui ya hotuba yetu, alikuwa anatuonesha kupendana. Na hapa katika kupendana, tukija katika at-tarikh ya Isra wal Mi'raj, tunamuona Jibril anatupa somo kubwa sana, anatupa somo ambalo ni kubwa, kila mmoja kwa nafasi yake alichukue na alizingatie. Jibril kamchukua Mtume Muhammad kumtoa minal masjidil haram ila almasjidil aqsa ila sidratil muntaha. Lakini walipofika katika sidratul muntaha, fataakhara Jibril, Jibril alirudi nyuma. Jibril alirudi nyuma, Mtume akashangaa. Akamwambia Mtume Muhammad, ahuna tufariquni, yani hapa tumepofika ndio unaniacha. Tumetoka pamoja Maka, tumeenda Palestine, tumefika hapa, safari yote unaniacha ndugu yangu. Jibril akasema ma astati'u an ataqaddama an makani, Mtume, mimi hapa siwezi nikavuka, ndio mwisho wangu hapa. Ikashuka aya, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Yoyote katika malaika unaoona hapa mbinguni, kila mmoja ana nafasi yake na ukomo wake, na mimi hapa ndio ukomo wangu, huko ni kwako ewe Mtume Muhammad. Hapa kila mmoja aheshimu nafasi yake, usivuke kwenda kwenye nafasi sio yako, utaleta fujo. Tosheka na pale ambapo ulipopewa na Mola wako. Subiri uvushwe, usijivushe. Subiria uvushwe, usitumie nguvu. Mola akitaka ufaulu na uvuke hapo ulipo, utakwenda tu. Sasa Jibril anamwambia ma astati'u an ataqaddama an makani, siwezi kuvuka sehemu hii. Wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Somo liko wapi? Wa inna lanahnu safun, japo kila mmoja malaika yuko katika kazi yake, lakini sote tumekaa kitu kimoja. Aya hizo katika surati Safat Safa, Allah anasema wa inna lanahnu safun, Sisi sote, japo kila mmoja na kitengo chake cha kazi, lakini sote tuko kitu kimoja, sote tuko kitu kimoja. Maana yake inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wanaopigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala safan, kila mmoja na nafasi yake ya kitengo chake cha kuutumikia Uislamu, lakini tuwe kitu kimoja. Maajabu ni kwamba hatuelewani, kila mmoja na kazi yake, lakini hatuelewani. Uislamu huo tumeutoa wapi? Jibrilu anasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja na nafasi yake Mtume Muhammad, lakini kuwa na kila mmoja na nafasi yake, wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu lamusabbihun, na tunafanya tasbihi na ibada kwa pamoja. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rudi katika Surat Hashr aya ya 9, ndiyo maudhui yetu iko hapa. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Walipoweka vikao vile, tukimalizia hutuba yetu kwamba hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, kwamba tusitoe msaada kwa wale wanaomzunguka mtume, wanakusudiwa muhajirin, au la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla. Walivyoweka vikao hivi, Mtume Muhammad aliletewa taarifa kwamba kuna vikao vimekaliwa hivyo vinajadili mambo kama hayo. Allah anasema katika Suratu Tauba 74, Mtume alipouliza, Qur'an inasema yahlifuna billahi ma qalu, wanamwapia Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema maneno hayo. Walaqad qalu, na hakika walisema, kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim, na hakika walikufuru kwa maneno yale baada ya kuwa walikuwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna maneno unaweza kuyasema yakakutoa katika Uislamu. Chunga sana. Wakafaru ba'da islamihim. Qur'an inasema wahamu bima lam yanalu, tena hawakufanikiwa kwa yale ambayo walikuwa wameyakusudia. Unajua walikuwa wamekusudia nini? Kumuua Mtume Muhammad, kifo cha tadafu, kifo cha tadafu. Yani walikuwa Lailatul Aqaba, ukisoma katika tafsiri ya Qur'an, wakati wanarudi kutoka katika Ghazwat Tabuk, walikuwa wamekusudia watu 12 katika wanafiki wamzonge Mtume Muhammad adondoke, alafu wamkanyage kanyage, onekana ni kifo cha bahati mbaya. Wa ahamu bima lam yanalu, walikuwa wamepanga mshu hiyo, lakini haikufanikiwa. Mwenyezi Mungu anasema wama naqamu illa an aghnahumullah, kwa kweli hawakuwachukia wale masahaba ambao ni muhajirina isipokuwa ni kwa sababu Mungu aliwatajirisha. Yaani kuna mtu anakuchukia tu kwa sababu Mungu amekupa kitu fulani kimejitofautisha kidogo na wewe, akaanza kukuchukia halali kwa ajili yako. Huu sio Uislamu. Walladhina yu'dhuna almu'minuna walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kuna watu kazi yao ni kuwakera Waislamu wa kiume na wa kike, yaani kazi yake ni kero tu.
Wamejitwisha mzigo wa madhambi ambao hawawezi kuunyanyua siku ya Kiyama. Qur'ani katika surati Nur akasema tena, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, kuna ambao wanapenda kueneza uchafu tu, fil ladhina amanu, watapakazia uchafu wale Waislamu walioamini, kuwatupia mambo mabaya ili waonekane kwa kweli hawafai katika jamii. Kwa Uislamu hautufundishi hivyo. Na kwa kweli turudie katika Surat al-Fatiha, Allah anasema ihdina siratal mustaqim, Mola tuongoze katika njia iliyonyooka. Lakini njia hiyo tutaifikia vipi? Siratal ladhina an'amta alaihim, katika njia ya wale walioneemeshwa. Wale waliishi vipi? Wasome salafu saleh. Ukiwasoma chukua maisha kutoka kule. Je, waliishi kama sisi Uislamu tulionao? Waliishi hivyo? Walikuwa na mahaba, walikuwa na mapenzi makubwa, walivumiliana, waliheshimiana, walitangulizana. Niliwahi kusema Ijumaa ile fulani hapa, unaweza kuwakuta wote ni watu ahli tariqa, wote watu wa tariqa, lakini hawaelewani. Wote watu wa tariqa, lakini hawaelewani. Shida nini? Manhaji yenu moja, toka huko taasisi moja, watu hawaelewani. Shida ni nini? Ni kuwavuruga Waislamu. Haifai. Lazima turudi tusome Qur'ani vizuri na tusome tarikh ya Mtume wetu Muhammad na salafu saleh. Inshallah tutapata mwongozo mzuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa radiyallahu ta'ala anil khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'ir sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.